Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Leo tunaianza safari yetu ya kuelekea Morocco. Safari itakuwa ni kutoka Dar es Salaam kupitia Qatar, ambapo tutafika Qatar majira saa 5 usiku. Na saa 7 usiku tutaianza safari ya kutoka Qatar kuelekea Morocco, ambapo tutafika Morocco majira ya saa 2 asubuhi siku ya Jumatano, kwa maana ya kesho. Kijumla ni kwamba maandalizi yetu yote yamekamilika. Hii leo tumefanya mazoezi yetu ya mwisho katika uwanja wa Mo Simba Arena kwa wachezaji wale wale wachache ambao hawapo kwenye majukumu ya timu zao za taifa. Na baada ya mazoezi hayo kila kitu kimekwenda vizuri, na wale 13 ndio ambao tuko nao safarini, na wachezaji wengine watano kama sio sita watajiunga na wataondoka kesho Tanzania kuja kujiunga na timu. Hapa nikimzungumzia Aish Manula, Muzamiru Yasin, Shomari Kapombe. Hawa watakuja kujiunga na timu kule kule Morocco. Kwenye safari hii tutamkosa Mohamed Hussein Tshabalala ambaye ana kadi mbili za njano, kwa hiyo kikanuni hawezi kucheza mchezo unaofuata dhidi ya Raja Casablanca. Na wachezaji wengine ambao wapo kwenye majukumu yao ya timu za taifa, Clatous Chama yashamaliza majukumu yake, kwa hiyo hii leo anaanza safari ya kutoka Zambia kuja Morocco, na wachezaji wengine vile vile kila mmoja anatoka katika eneo lake na kuja moja kwa moja Morocco. Henock Inonga Baka atajiunga na timu huko huko Morocco, lakini vile vile Pape Ousmane Sakho naye atajiunga na timu kule kule Morocco. Kwa hiyo hadi kufikia kesho jioni siku ya Jumatano, kikosi kizima cha Simba kitakuwa kimeshawasili Morocco na tunaanza maandalizi kuelekea mechi yetu dhidi ya Raja Casablanca.
Tarajie surprise ya ugenini.
Ya, kwa mujibu wa benchi la ufundi wanasema wanaotumia mchezo huu kama kipimo kuelekea mechi yetu ya robo finali. Mechi yetu ya robo finali itakuwa either Afrika Kusini ama Morocco tena ama Tunisia. Kwa hiyo mazingira ni yale yale. Kwa hiyo walimu wameamua kuichukua mechi hii dhidi ya Raja Casablanca kama kipimo cha kuangalia, je, tukienda kucheza na Wydad Casablanca kwenye robo finali itakuwaje? Tukienda kucheza na Mamelodi Afrika Kusini itakuwaje? Ama tukienda kucheza na Esperance itakuwaje pale Tunisia? Kwa hiyo mechi hii ni mechi ya kipimo kuangalia tuko fiti kiasi gani kwenda kuikabili robo finali. Kwa hiyo pamoja na ukweli ya kwamba tumeshafuzu, mechi haiendi kuathiri chochote katika msimamo wa ligi, lakini kiufundi ni mechi ya kuanza kuitengeneza robo finali yetu.
Msemaji, taarifa zikoje kuhusiana na Peter Banda?
Peter Banda aliumia kwenye mechi yao ya timu ya taifa ya Malawi. Kwa hiyo tunasubiri kupata official communication kutoka FA ya Malawi, watuambie anaendeleaje na atakuja hapa na sisi madaktari wetu wamwangalie ili tujue status yake ikoje. Kwa hiyo na yeye atatoka Malawi kuja kuungana na Simba Morocco. Baada hapo madaktari wetu wataamua watasemaje kulingana na hali yake ya kiafya.
Mashabiki watarajie nini?
Mashabiki watarajie mazuri. Kwanza sio mechi ya kujitia pressure kwa sababu kazi tumeshaimaliza. Tunakwenda kununua tende tu kule Morocco kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini kama haitoshi ni mechi ya kwenda kuanza kujipanga kwa ajili ya robo finali. Robo finali ni mwezi wa 4 kwenye tarehe 20 hivi. Kwa hiyo mechi hii walimu wanakwenda kuangalia kwa sababu uwanja huu wa Mfalme Mohammed wa tano ambao tunakwenda kucheza na Raja Casablanca, kama ikitokea tumepangwa na Wydad Casablanca, tunakwenda kurudi katika uwanja huo huo. Kwa hiyo mechi hii na Raja Casablanca nakwenda kuzoea mazingira ya Morocco pale, lakini ikitokea tukienda Tunisia na tutaangalia na kwenda kuchezaje hiyo robo finali. Kwa hiyo mechi hii sio mechi ya pressure kwa mashabiki wetu, ni mechi ya mipango ya kuangalia ni kwa namna gani tunakwenda kuivamia robo finali.
Kauli mbiu ni ile ile, yeyote na aje.
Robo finali na sisi tunawataka wao wanaotaka sisi. Kwa hiyo yoyote robo finali tutakayepangiwa naye sisi tuko tayari. Robo finali hii hakuna mnyonge maana yake. Yaani mnyonge unaweza kusema labda ni Al Ahly ambaye ndo amesuasua kuingia robo finali. Sasa Al Ahly kama mnyonge ni Al Ahly, waliokuwepo huko wengine huko manake ni moto wa kuotea mbali. Kwa hiyo sisi kama Simba tunasema tu robo finali yeyote tupewe, yeyote tupewe, tuko tayari. Hatuhofii na tuko tayari kushindana na yote. Wakati tunashiriki Champions League tulifahamu ya kwamba huku hakuna wafu, Kuna watu kweli, huku kuna timu kweli. Champions League, mabingwa kutoka mataifa mbalimbali, tunakwenda kucheza hapo.
Msemaji, wakati mkiwa safarini kuelekea Morocco, kuna jambo la taifa litakuwa linaendelea, Tanzania dhidi ya Uganda. Neno lako.
Kwanza roho inaniuma sana, ninaikosa mechi ya kuishuhudia Tanzania ikienda AFCON. Mechi ya 2018 nilishuhudia kwa macho yangu Tanzania live anakwenda AFCON. Mechi hii ni tofauti kidogo, nitaishuhudia nikiwa kwenye ndege, yani angani, naiona Tanzania ile inaenda zake AFCON. Yote kwa yote, mimi nawatakia kila la kheri Watanzania wote. Leo ni siku yetu muhimu na Mwenyezi Mungu ametupa baraka ya mvua. Hii ni neema kubwa. Kwa hiyo ni siku yetu kubwa hii leo wa Tanzania tunakwenda kuandika historia ya kwenda AFCON ya tatu katika maisha yetu. Kwa hiyo niwatakie kila la kheri wa Tanzania wote, lakini niwatakie kila la heri wachezaji wote wa Stars. Mimi naamini katika wao, wana uwezo mkubwa, wana vipaji vikubwa, wanafahamu Watanzania tunahitaji nini. Watanzania tunahitaji AFCON tu, hakuna kingine chochote tunachokihitaji hii leo zaidi ya kwenda AFCON. Na wao wanafahamu kiu ya Watanzania na wako tayari kwenda kuipigania Tanzania. Kwa mimi niwatakie kila la heri kwa wachezaji wote kupitia kwa nahodha wetu Mbwana Ali Samatta. Ninaamini Tanzania AFCON inawezekana sana. Tuko tayari, point ambazo tunazo tukiongeza tatu hii leo, AFCON hii hapa. Mwakani tutapita hapa wa Tanzania, tunavuka Terminal 3 au tunakula mwewe safari Abidjan, Ivory Coast, tunakwenda kupigania nchi huko.
Msemaji, mimi tusikuchoshe sana, safari njema.
Asante sana.
Usisahau tende.
Tende za Morocco unataka? Nitakuletea. Asante sana.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.